Nakuitwa Sabiti Songoro Shomari Makame, mkazi wa Kishungo Mbuzi Shehia Nganani. Nje pano skuli ya Nasari kuwafata madaktari ambao wajala vya huduma za afya. Kwa kweli mfarajiki na huduma ino, kwa sababu tunaifuata mbali, leo itufiki pano kwa shehia yetu. Na wasihi na nawaomba wenzangu wasikia matangazo yano waje kufata huduma ino.
Huduma kama hizi zina umuhimu gani kutoka mjini pengine mpaka kuja kufuateni nyinyi huku Sogeani?
Zina umuhimu mkubwa, zinatupunguzia gharama kiukweli. Kusafiri kula Makunduchi hadi mjini inatupunguzia gharama. Kwa hiyo tufarajiki sana na tunashukuru sana. Mimi nimekuja kufuata matibabu ya nasumbuliwa na presha, na kwa kiasi nawashukuru madaktari wanka mwongozo mzuri na matibabu yao, nawashukuru fikira zao, wankafikira nini tende nini usitende ili maradhi yanyepuke. Mimi nawashukuru sana madaktari kuchagua shehia yetu kuja itetea huduma ino.
Langu Subira Hemedi Makame, mkaa mwana weka mja matibabuni pano na dawa nashukuru nzipata tena naishia nyumbani.
Kuna malipo yoyote ambayo umetakiwa kulipa
Sina malipo yoyote tena na wenzangu waje no napi
na
dawa pia zote nzikutu na wenzangu wao majumbani waje
zako kuzitumia fursa kama hizi?
waje nao waje wapate dawa, asike majumbani tu, wala hatuli kama kamtupata hatulikuja na pesa tuja utupu, sasa tumepata dawa tena tunakwenda majumbani.
Kwa majina naitwa Michael Fredi Tadei, ni mkazi wa Makunduchi Sogeani. Leo nimekuja kufata huduma. Mimi nasumbuliwa na maradhi ya ugonjwa wa ngozi. Tatizo langu lina kama miezi 3.5 hivi. Nimeenda sehemu nyingi, hospitali nyingi sana. Nimefika mpaka maeneo ya mjini kule, kuna hospitali moja inaitwa Mwembeladu pale nimefika Machui na nimefika sehemu moja inaitwa hospitali ya Huruma. Nilipata matibabu, lakini bahati mbaya zile dawa ambazo nilikuwa natumia zilikuwa zinasaidia kwa muda mfupi, alafu then zinakuwa zinakata. Madaktari wamenishauri kwamba nitumie zile dawa ambazo wamenipa, then zikimaliza tu nisikae kwa muda mrefu, niwafuate ili waniangalie maendeleo vipi yanaendeleaje. Nawashauri vijana wenzangu wakijihisi kwamba wana ugonjwa wa maradhi ya ngozi wasisite kwenda kufuata madaktari ili kupata ushauri na tiba kamili.
Kwa jina naitwa Fatuma Said Osmani kutoka Shehia Kajenga. Hapa amekuja kufuata huduma ya watoto kuhusu ngozi na macho. Muda mkubwa bwana huyu mwanamke nishatumia dawa nyingi, yani tatizo linaondoka kisha ninarudi tena, nikaona nije muombe Mungu na hapa nitizame hizi nilozipata leo, kama Mungu atanijalia nitafanikiwa. Tatizo la ngozi kama kipindi cha upepo. Wito wangu watu wote tuje tupate matibabu, maana matibabu ya bure mazuri. Nimekuja hapa umepata dawa, maradhi yote uliokuja nayo umepata dawa, si haba. Nashukuru Mungu.
Kuna gharama zozote ambazo umezitumia kwa wanao na wewe mwenyewe?
Hapana, sijapata harama yoyote wala sijapata usumbufu.
Hassan Fazila Suleiman ni sheha wa shehia ya Nganani. Leo tumepata fursa ya kituo chetu kufikia madaktari kutoa huduma mbalimbali ya shehia zote za wilaya ya Kusini, kwamba watatoa huduma vya vipimo homa mbalimbali kama mambo ya saratani ya matiti, presha, nini, homa nyingi ziko homa nyingi. Na kwa mpaka sasa hivi kwa kweli wametoa tangazo kama tafika kituoni mnamo saa 2, lakini saa 2 kasoro washafika kwenye kituo. Na hivi sasa wanaanza kazi ya kutoa huduma na wananchi wanajitokeza sasa hivi kuja kupata hizo huduma zenyewe. Na mpaka sasa Huduma mpaka sasa ni nzuri.
Huduma unazionaje mpaka sasa?
Katika watolewaji wa huduma sijapata kama ameambiwa kanunue dawa, nimkuta huku nje na naambia dawa zimpata zote kwa mpaka sasa hivi.
Zoezi kama hili.
Zoezi hili lina muhimu sana katika jamii kwa sababu utajua afya yako iko namna gani na utakuwa pengine uligundulikana unasumbuliwa na magonjwa aina gani. Sasa ukipima utajua kwamba unasumbuliwa na homa gani ama dalili fulani zitakuja kwa homa fulani, na utapata dawa, utapata na ushauri mapema zaidi na kupata matibabu. Ushauri kwangu kwanza wananchi kupatiwa elimu. Matatizo ya ngozi yanapatikana pengine usafi pengine au nini, au kuna vitu fulani kwenye mwili vinakosekana ndio ukakuwa unapata matatizo ya ngozi. Au kwangu mimi nilikuwa watu wa mafunzo tu jamii kwenye hapa hapa kwenye kituo, pengine unaweza hapa hapa ukaelimisha watu kwamba matatizo ya ngozi yanasababishwa na jambo fulani na jambo fulani.
Nawashukuruni wote kwa ujio wenu huu na kucheki afya kwa jamii hii ya kwetu Makunduchi. Tunashukuru sana. Kwa hiyo tunawakaribisheni tena kuja hapa. Na pendekezo langu jengine, sie tumezoea ile kila siku mwingija hapa king'ora. Sasa leo wengi wao wamechelewa kuja. Sie tulikuwa tunasubiria king'ora, tunasubiria king'ora, na wengine hawana taarifa. Kwa hiyo siku nyingine mkija hapa, king'ora ni muhimu kwa jamii yetu, manake ndo mlivyotuzoesha. Wengi wao wako majumbani wanasubiria king'ora. Na jengine, kwa siku nyingine itabidi kwa jamii yetu, tuna redio yetu Mtegani, lakini wengi wao si wasikilizaji. ZBC tunasikiliza asubuhi, tunaisikiliza mpaka matangazo yote yanamaliza. Kwa hiyo na wengine wazee wengine wamefika hivi saa 6, mie sijasikia hata taarifa kwenye ZBC. Kwa hiyo na hilo tunakuombeni, mapendekezo mawili hayo, la mwanzo king'ora, la pili ni hilo. Lakini tunakushukuruni sana, mafanikio tumeyaona, jitihada zenu pia tumeziona, tuko pamoja.
Mimi naitwa Hamad Hassan Hamadi, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kwa ngazi ya degree katika Chuo cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Nimefurahi leo kuwepo pamoja na sisi, yani kuwepo pamoja hapa manake. Nimefurahi kwa sababu kwanza napata experience and then napata kujifunza mambo mingi sana. Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni.
Uongozi wa shehia kwa kutupokea vizuri, tukaanza kufanya shughuli yetu mpaka kufikia hatua tuliofikia hii. Nadhani tunashukuru sana kama jumuiya ya ZOP kwa kushirikiana na sisi.
Niaba ya sheha mwenyewe tunatoa pongezi na shukurani kwa madaktari, kwa wananchi kwa kuungana pamoja kufanikisha zoezi hili. Kwa hiyo kama ni mwakilishi wa shehia, shehia haina ziada isipokuwa inakushukuruni sana. Karibuni sana.
Muhtasari au summary ya kambi yetu ya siku ya leo katika kijiji chetu cha Sogeani, ikiwa leo ni tarehe 9 mwezi wa 8 2025. Nikianza na idadi ya wagonjwa walioonekana siku ya leo, jumla walikuwa ni wagonjwa 300. Kati ya hao 300, wenye umri chini ya miaka 5 walikuwa jumla ni watu 36, na kuanzia miaka 5 mpaka miaka 14 jumla walikuwa ni 41, na above 15 au zaidi ya miaka 15 jumla walikuwa ni 223. Hawa wagonjwa 300 walifanikiwa kwenda katika department tofauti tofauti au tunasema idara tofauti tofauti, ikiwemo macho, masikio, pressure na mengineyo. Tukianza katika idara ya macho, jumla ya wagonjwa walioonekana katika macho walikuwa ni 119, na kati ya hawa Walifanikiwa kupewa miwani walikuwa ni 25. Tukienda katika department ya au kitengo cha masikio, koo pamoja na pua, jumla ya wagonjwa walioonekana walikuwa ni 25. Na katika department hii ya masikio, koo na pua, watu 7 walifanikiwa kufanyiwa bomba au kupigwa bomba. Tukienda katika department ya ngozi, jumla ya wagonjwa walionekana na daktari wa ngozi walikuwa ni 115. Na kati ya hawa 115, 6 daktari aliwapa rufaa. Tukienda katika department ya pressure pamoja na sukari, kulikuwa kumejigawa kati ya old cases ambao ni cases ambazo mtu tayari anajitambua na hali yake, pamoja na new cases ambayo mtu hajitambui ile hali yake ya pressure au sukari. Tukianza na diabetes au kisukari, jumla ya kesi ambazo old cases jumla zilikuwa ni 3. Hawa ni wale ambao wanajijua hali zao kama wanaishi na shida ya sukari. Tukaenda katika new cases ambao hawa hawajajifahamu mpaka siku ya leo ndio wamegundulikana kama wana shida ya sukari, jumla ya wagonjwa walikuwa ni 2. Tukienda upande wa pressure, jumla ya wagonjwa ambao walikuwa wanajijua hali zao au ni old cases walikuwa ni 32, na new cases ambao wao walikuwa hawajijui kama wana shida ya pressure, jumla walikuwa ni wagonjwa 24. Tukienda katika others ambao hawa ni maradhi mengine tofauti tofauti ikiwemo mafua, kifua na mengineo, jumla ya wagonjwa walikuwa ni 80, na katika hawa 80 waliopatiwa rufaa walikuwa ni 2.
Naitwa Abdulbaki Habib, ni mratibu wa kambi hizi za mobile clinic, na leo tupo katika kijiji cha Sogeani. Ni katika mwendelezo wa shughuli zetu ambazo tunazifanya kila mwaka katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Katika kijiji hichi leo tulianza huduma zetu hapa kama saa 3 na tulianza rasmi saa 3 na mpaka sasa tumeona wagonjwa takriban 270, ya idadi ambayo imefikia lile lengo letu la msingi, kwa sababu katika kambi zetu tumeweka malengo ya kupata angalau kuwahudumia angalau wananchi 150, ingawa mara nyingi tunapindukia 300. Mazingira ya leo kidogo, mwanzoni watu walikuwa kidogo sana, lakini baadaye kila muda ulivyosonga mbele wananchi walizidi kujitokeza. Huduma zimetolewa kama kawaida na mashirikiano mazuri tuliyopata ya wakazi, lakini na uongozi wa kijiji hichi ni mazuri, lakini hata wananchi wenyewe waliojitokeza kufuata huduma zetu nao walitupa mashirikiano mazuri, na ndio maana tumefanya kazi kwa utulivu kabisa, na natumai kila mmoja akapata huduma iliyomridhisha. Maeneo tuliyoyashughulikia ambayo yalikuwa yakitoa huduma ni maeneo ya macho, masikio, pua na koo, meno, maradhi ya kina mama, ukaguzi wa saratani ya matiti, lakini pia maradhi ya ujumla au ya kawaida ambayo tumeyazoea, tumbo, kichwa na mambo mengine. Na katika eneo hilo tulikuwa na wataalam pia wa kuangalia maradhi ya ngozi. Katika kambi zetu nyingi sana tunagundua tatizo la ngozi linaathiri watu wengi, hasa watoto wa chini ya umri wa miaka 10. Inawezekana labda zinatokana na masuala ya usafi au vitu kama hivyo. Kwa hiyo cha msingi niombe tu wananchi wafuate maelekezo ya madaktari ya usafi, lakini watoto wapunguze kucheza kwenye mavumbi na watumie dawa kama ambavyo wanaelekezwa. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwaka, kwa sababu mwaka huu tunategemea kufunga kambi zetu mapema kidogo ili kupisha harakati za uchaguzi. Niwaombe tu wananchi kila tunapofanya kambi zetu wajitokeze, wasikae majumbani na wasisubiri Wale wanaumwa wasisubiri kambi zetu, wenye matatizo wasione tabu kwenda kuhudhuria katika vituo vya afya kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Lakini upande mwingine nitoe wito kwa jamii kwa ujumla, hasa wale wenye uwezo wazidi kutuunga mkono. Kadiri siku zikienda gharama zinapanda, lakini na wafadhili wa nje wanapunguza nguvu zao. Kwa hiyo wale wa ndani tungewasihi na wajitokeze ili tuweze kuziendeleza hizi kambi, kwa sababu kuna faida nyingi zinazopatikana mbali ya kutoa huduma katika maeneo ambayo zinahitajika zaidi na wananchi hawapati huduma kikamilifu, lakini pamoja na ujenzi wa vituo vya afya mbalimbali, lakini sisi bado tunafanya kazi ya kuielimisha jamii kuhusiana na mambo ya afya. Tunatoa mafunzo mbalimbali au maelekezo mbalimbali ya afya. Kwa moja katika malengo yetu katika kambi hizi ni kutoa elimu ya afya kwa jamii. Kwa hiyo kambi zinahitajika kwa sababu wananchi wanatakiwa kuwa na uelewa zaidi kuhusiana na afya zao, kujihudumia wenyewe, lakini kuna mambo mengine wanapata taaluma hata za kujikagua kuweza kubaini kama ana tatizo hii kabla ya kwenda kuona wataalamu wa afya. Kwa hiyo pamoja na kutanuka kwa huduma hizi kila mahala, lakini sisi ZOP tunaona mahitaji bado ni makubwa kwa jamii na tungependa kuendelea zaidi na mpango huu wa kutoa huduma kwa jamii, huduma za afya kwa jamii katika level mbalimbali.
Wale wageni au wale ambao pengine hatujaonana miaka siku nyingi, au sio? Ni kwamba kitu kimoja kimetokea hapa leo kimefresha kweli kweli, kwamba ZOP kila mmoja anaweza kumgomba mwingine. Dr. Haji katugomba, mtu mzima huyo anajua namna kugomba. Sisi tumesikia na tumekubali. Nafikiri baadaye, hongereni nyote, tufunge kambi kwa leo.